Ni alfajiri ya mapema mjini Songea. Huu si usiku wa kawaida, ni mwanzo wa safari ndefu, safari ya matumaini, safari ya kutoka Songea kwenda Dar es Salaam kufuata ndoto ya elimu bora katika shule ya sekondari ya Dahora kupitia ufadhili wa Somi Foundation.
Ninafurahishwa sana na programu ya mbunge wetu ndugu Damas Ndumbaro kwa ufadhili wa masomo ya watoto wetu. Kwa kweli nikipata fursa ya kukutana na Dr. Damas Ndumbaro nitamwambia Mungu ambariki sana kwa programu hii, kwa sababu anatusaidia sisi wazazi kutupunguzia gharama za masomo.
Safari ya zaidi ya kilomita 1000 si rahisi kwa watoto hawa. Ni safari ya kuacha familia, marafiki na mazingira waliozoea, lakini mioyoni mwao wana matumaini zaidi ya hofu.
Yeah, I'm very happy. We're just traveling, seeing different features of the continent all the way. Yeah, I'm good with journey.
Tunafurahi sana na ninafurahi kwa upande wangu kusoma Dahora. Tuna mazingira mazuri, tunampenda sana mbunge wetu Ndumbaro na Mungu akujalie.
Baada ya saa nyingi barabarani, jiji la Dar es Salaam linawakaribisha, mji wenye kasi, changamoto na fursa mbalimbali. Ndani ya shule ya sekondari ya Dahora, maisha mapya yanaanza. Hapa ufadhili wa Somi Foundation unamaanisha zaidi ya ada, ni malezi, uangalizi na elimu bora.
Hali ya kitaaluma Dahora ni nzuri na kila mwaka inakuwa nzuri zaidi. Kwa mfano hata matokeo yaliyotoka juzi ya kidato cha pili tumepata ufaulu mzuri sana. Tumeweza kuondoa madaraja yale ya chini, daraja ya 0, daraja la 4 pia halipo. Tumeanza daraja la 3 na kuendelea. Na malengo yetu makubwa si kuisha daraja la 3. Malengo yetu makubwa kwa Dahora hasa kuanzia mwaka 2026 tuna malengo ya kupata daraja la kwanza na la pili. Kwamba mwanafunzi anayekuwa anasajiliwa sasa Dahora, ndio mwelekeo wetu pia ambao tunazungumza na watoto, kwa mwanafunzi anayesajiliwa Dahora lazima tunamwandaa katika namna ya kupata daraja la kwanza, imepungua sana daraja la pili.
Namna ambavyo tunawalea watoto wetu wa kike, kama mnavyojua changamoto ya sasa, dunia ni pana na ina mambo mengi sana. Kwa hiyo tunapokea watoto ambao wanatoka katika tabia tofauti, wana malengo pia tofauti, kila mtu yuko kitofauti. Lakini wakifika kwetu sisi, kitu cha kwanza kabisa tunachokifanya kuwaelekeza namna gani ya kuishi Dahora Sekondari, namna gani, tabia zipi ni nzuri na tabia zipi ni mbaya. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunawaelekeza kwa kisemina kabisa. Huwa tunakuwa na semina mbalimbali ambazo zinawafanya watoto kutambua kwamba kitu hiki ni kibaya na kitu hiki ni kizuri. Na mara nyingi tunaelekeza vitu ambavyo wanaishi shule, lakini pia vitu ambavyo wanatakiwa wakaishi hata wakiwa mtaani.
Wazazi wa wanafunzi hawa wanatoa shukrani kwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, Dr. Damas Ndumbaro, kupitia Somi Foundation umefungua ukurasa mpya wa maisha ya watoto wao.
Kwa majina naitwa Boniface Aaron Komba, ni mlezi wa kituo cha kulea watoto yatima kwa jina la Songea Women and Children Care Organization SWACO. Tunamshukuru sana Dr. Damas Ndumbaro kwa kuweza kufadhili kusomesha watoto wetu katika kituo chetu. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie sana. Mpaka sasa anatufadhili watoto watano anawasaidia, na hata hivyo kuna watoto wawili ambao wamehitimu mwaka huu kidato cha 4. Hivyo tunampa baraka nyingi, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Kwa majina naitwa Felista William Maavile. Tumepata bahati ya namna ya pekee. Mimi ni mkazi wa kata ya Mwenge Mshindo, mkoa wa Ruvuma, jimbo la Songea mjini. Ninasema hiki kilichotokea kwetu ni kama neema kutoka kwa Mungu, na niseme nashukuru sana tena sana, na tunamwombea Mheshimiwa Dr. Ndumbaro aishi maisha marefu ili aweze kusaidia vizazi vingine vijavyo.
Kutoka Songea hadi Dahora Sekondari Dar es Salaam, hii ni safari ya zaidi ya umbali, ni safari ya ndoto, uthubutu na matumaini kwa watoto hawa 80.
Tunamwombea.
Asante kwa fursa hii tumeipata, maana kuna wengine wanatamani kusoma lakini fursa hiyo wameikosa. Wanaishia mitaani kupuyanga tu, wanaishia kutokuwa na elimu. Wengine wanakuta anaishia kidato cha kwanza, nyumbani ada hakuna, kidato cha pili ada inakosekana, kwa anabaki anaingia mtaani katika makundi mabaya, makundi mabovu.
I'm one of the students who were schooled by Songea Mississippi, Somi Foundation, under the Honorable Dr. Damas Ndumbaro. We pray for him to have a long life living because he has done the best in bringing us at this school. The school has a good environment of learning for pupils because we are here at Dar es Salaam and we have seen the environment that we have never seen before, so we are gladly for him and for ourselves.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.